Karibu katika tetesi za soka barani Ulaya, ikiwa leo ni Juni ya tarehe 18, 2024. Karibu tuweze kuanza na Brighton ambao wameanzisha mazungumzo juu ya mkataba wa winga Mholanzi Crysencio Summerville mwenye umri wa miaka 22 kutoka Leeds United. Winga wa Hispania Ferran Torres anasakwa na West Ham msimu huu wa joto, lakini mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 hataki kuondoka Barcelona bana. Na ombi la Tottenham kumsajili mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney limekataliwa na Brentford, ambapo Ivan Toney ana umri wa miaka 28. Fenerbahce wanavutiwa na beki wa Manchester United mwenye umri wa miaka 29 kutoka Sweden, huyu ni Victor Lindelof ambaye klabu hiyo inamtaka. Crystal Palace atadai ada ya takribani euro milioni 65 kwa mlinzi wa Uingereza Marc Guehi msimu huu wa majira ya joto, wanadai waweze kumpata. Taarifa zingine ni kuhusiana na Atletico Madrid ambao wanamsaka kiungo wakati wa Chelsea na Mwingereza Conor Gallagher, na Gallagher huenda akakataa kuhamia Aston Villa kwa kuwa hana nia ya kujiunga na klabu hiyo. Winga wa Brazil Estevao Willian amefuzu vipimo vya afya na Chelsea ambayo ilikubali kumsajili kinda huyo mwenye umri wa miaka 17 kutoka Palmeiras mwezi uliopita. Na Manchester United wako tayari kuingia msimu ujao bila kufanya usajili mpya isipokuwa iwapo mchezaji ataomba kuondoka. Na Newcastle wana nia ya kumsajili winga wa Iceland Johnny Dago Toseras mwenye umri wa miaka 25 kutoka klabu ya Wolves ya Ubelgiji. Beki wa AC Milan na Mwingereza Fikayo Tomori huenda akakataa ofa yoyote ya kutoka Newcastle msimu huu. Na beki wa zamani wa Ujerumani Mats Hummels anakaribia kusaini mkataba wa kujiunga na Real Mallorca official baada ya kuondoka Borussia Dortmund. Na West Ham United wanatafakari iwapo wataamua kumnunua beki wa kushoto wa Uingereza Ryan Sessegnon baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 kuachiliwa na Tottenham. Winga wa zamani wa Uingereza Ashley Young anakaribia kukubaliana na Everton kwa kandarasi mpya, na Tottenham wanavutiwa na beki wa kulia AS Monaco Vanderson raia wa Brazil. Mazungumzo ya kati ya Borussia Dortmund na kiungo huyo wakati wa Brazil Ujerumani Pascal Gross yanaendelea ingawa hakuna makubaliano yaliyofikiwa.